He knew the girl is bisexual. Kampuni yenye nilikuwa nafanya huko, niliacha nimesema naweza taka kuleta mtu. Nikaacha nimefanya applications zake, nikaacha amenitumia CV zake, nimeziacha huko. Wakafanya online interview, akakubaliwa. Sasa mimi nikasema acha nikuje Kenya hata nipumzike. Saizi at least I have a man.
Si basi wewe ungefanya,
Kumbe bado ako na umama.
si ungefanya interview uende mwenyewe.
Grow up upstairs, man. Sasa hii tu.
Na mahari yangu utarudisha.
Mahari gani?
Mahari yangu na lazima utarudisha.
Umesahau mimi ndo nilikupea pesa?
Wewe so ulimpeanga pesa akalipa mahari.
Niko na hadi receipt za banks hapa.
So
It was from my bank.
So,
2020, was it 2023? 2023, 2022.
hello hello guys, maswala kama tumsafirisha guys, kama kawaida, mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Unajua mliona ile siku venye kulienda airport manze, watu wakakosana hapo nini na nini, so kuna mambo mengine ilienda ikatokea kidogo, na Linda amenipigia simu leo akaniambia Msafiree, kuna mambo sikuongea ile siku. Unajua alikuwa amenyamaza, so nilikuwa ni, kama niliona mko sawa nini na nini, so ulikuwa unaogopa kidogo, si ndio? So venye mambo imetokea hivyo akaniambia kuja, alafu akaniambia niite huyu jamaa, alafu kuja kuna mambo nataka kumuuliza, si ndio? Yeah, so kuna mambo pia umeniambia sitaki niseme. Ama bro, wacha atakuongelesha yeye mwenyewe venye mlikuwa mmeelewana, ama kuna vitu zenye mlikuwa mmefanya mimi sikuwa najua. Sawa? Yeah, ulikuwa umesema unaitwa nani?
mimi naitwa Tony.
Unaitwa Tony.
Eh.
Haya basi poa.
Ehe, sasa mimi nimekuita hapa kwa sababu venye niliona kwa airport kumeenda, nimeamua tu leo acha nimwage hiyo maji ya inaitwa ya mwagike yazoleke hiyo tu. Kwa sababu a lot has been happening and I need you to know, and because they brought it on online, itabidi pia watu wajue kenye kinaendelea tu.
So nini ndio ili happen?
Sasa huyu mwenye mnamuona hapa huyu, this boy, we knew each other from high school. High school, please, please.
Boy tena, si hata uni address vizuri. Nini unaanza drama na boy?
Ama ulikuwa unataka nikuite girl?
Sema mambo yako.
Huyu mtu tumejuana naye from high school. And while in high school everyone had to go to campus and everything. Mimi nikasoma a good skill na nika travel to US.
Skill gani? Skill gani hiyo tena?
Najua kuna mtu anaongea hivi na amesahau pesa zenye anatumianga hata ni zangu.
Bro,
Unajua now that is
Mara ya mwisho ulinitumia pesa ni lini?
bro tulia tu eleze story.
Si mimi ndo nilikuwa majuni, nilikuwa natumia udem ndo si nilikuwa natumia dem ama bibi, sema bibi, sema bibi.
So ngoja niongee. Wewe ulikuwa unatumia demu yako? Si ulikuwa unatumia demu yako wa kwanza? Bibi umemwona pesa gani? Hata mlifanya harusi kweli? Nilikuwa naongea, hapana, nilikuwa naongea.
Nilimuoa nikafanya harusi na nililipa mahari.
Sikia sasa.
Sasa tuwacha tu abonge bro.
Huyu mwanaume huyu, mi nikaenda wapi? Nikaenda US. My parents are well off, okay? Na hakuwa na kakitu. Jamaa akasoma,
So mlikuwa mna date ukiwa US?
tulikuwa tu ile, tulikuwa tushakuwa na relationships. Nikachanga amenicheat na kadem, tukakosana. Hiyo harakati ya kukosana kidogo, na mimi nikakuwa niko na mipango ya kutravel, nikasema anyway, acha niende. Lakini hatukukosana kwa ubaya.
Udem hata alikuwa
Ngoja niongee. Hatukukosana kwa ubaya. Nile tu niliona labda ni ile ujana inatusumbua. So mi after kuenda nimekaa huko, jamaa akaanza kujirudisha mwenyewe, video calls nini nini, na mi huyu mtu nilikuwa nampenda genuinely because I thought ni ile first love and everything. Nikaanza hata kumtumia pesa, nikaanza kumweka vizuri.
buda, hakuna pesa uliwahi nitumia. Ulikuwa unanitumia pesa gani?
Please. Hata mimi si ndio nilikwambia utafute passport uende US.
Wapi receipts? Wapi receipts? Ulikuwa unanitumia pesa?
Tulia tu bro kwanza.
Pesa gani ulikuwa unanitumia?
Receipts ziko hapa. Unataka nizitoe saa hii?
Mtu anataka kusema ati nilikuwa na cheat, nilikuwa na cheat, ulinipata nikicheat?
Ngoja bro kwanza.
Ulinipata nikicheat?
So huyu demu mlikuwa mna date naye before uende US?
Eh,
Eh?
US yenyewe
tulikuwa tuna date na
Kutoka high school.
muulize nani alimpeleka US.
hadi tulikuwa tunapanga ati nikifika US ni
Muulize nani alikupeleka US? Nani alikupeleka? Hata passport hata hakuwa na pesa kujitafutia passport. Mimi ndio nilimtafutia. Nikasema oh, juu nishapata mtu napenda, naweza mtengeneza.
so hiyo ilikuwa loan.
Kumbe mimi natengenezea watu huku nje.
Hakuna buda, that was a loan. Unacheki ile design unapanga vitu zako mbili tatu, unasema atia babe, nadai kupanga mradi ya kuingia US, niko na kama 30K.
Jamani. Design gani? Unapanga. Huyo mtu anakuambia hivyo ati anapanga na nijuana pesa najua utafanya.
Ongeza hivi. It was a loan. Si ilikuwa nifike huko nirudishe hiyo pesa.
It was not a loan. It was not a loan.
Ilikuwa
So nataka ni after
Na kama it was a loan, why didn't you return my money?
kwani zile pesa nilikuwa nakutumia si
You brought up the story of us dating, si ndo?
nilikuwa nakutumia pesa nikiwa huko majuu.
Aya, making matters worse. Hiyo time napangia mwanaume hizo vitu zote, nilikuja yeye mwenyewe akaniambia niko na kasichana na akataki kuniacha.
Nilikuwa natuma, sikuwa natuma.
Lakini mimi sasa juu nampenda nikamwambia anaweza ongea na yeye ama ajue tu venye relationship itaisha.
Dem ana force issues bana. Sasa ni ku force issues alikuwa na force.
If he thinks that we really have something that will go somewhere, please, si force.
You are forcing, una force kila kitu. Ulikuwa una force issues alafu unaanza kuniambia
Hata hizo pesa zenye unakaisha nazo huyo msichana si ni zangu tu.
Bro,
Kwanza, making matters worse, ndio tufanye harusi, wazazi wangu walikuwa washajenga mahali. Wakaamua hiyo nyumba wampe kama present because he knew, walikuwa wanamjua. Si nimekwambia tumejuana even back in high school. Walikuwa wanamjua. Wakasema acha wampe hiyo kama zawadi. Akiamua ni kunioa, badala ya twende tukakae kwa apartments and everything, akuwe ako na kwake. Wakampea hadi title deed, wakampea kila kitu on his name as a gift from my parents. And then now I come back, amebadilisha kila kitu, ameweka kwa jina ya sijui msichana anaitwa aje huko, huyo mwenye Wendy.
Ule Wendy.
Huyo whatever, huyo tu.
Sasa kwani ilikuwa niweke kwa jina yake?
Eh?
So hiyo nyumba yenye wana ya bibi mkubwa, hiyo nyumba
Si ungebadilisha uniweke kwa jina yangu?
Hiyo nyumba ya bibi mkubwa wazazi wako ndio walijenga?
Ndio walijenga wakampea.
Huyu dem makosa kidogo ashajitoa
Juu mlikuwa mnakuja kuoana.
Hata pesa ya mahari mi ndo nilimpea akanitolee.
ndoa.
Juu sikuwa nataka aibu. Nikakaa hivi nikaamua nimekuwa mwanaume enough.
Makosa kidogo mdem ashajitoa kwa ndoa, alafu unataka kunini?
Nikaona juu nimekuwa mwanaume enough, acha huyu mwanaume nimtengeneze aende US, nibaki nikisemanga now I'm the wife.
Unajua vitu zingine mtu anaweza fanya unashangaa shida yako ni gani. Hakuna
Ni feel kama ile feminine energy nitoke, unaona?
hizi ni
Lakini kumbe natengeneza mwanaume akuja aanze kunionyesha madharau.
buda.
So after airport huyo walienda na nani?
Ah ah, sasa hapo kwa airport hata hajui. Muulize alienda wapi. Wewe ndo nilikuambia muulize after kwa airport alienda wapi.
Bro, after airport ulienda wapi?
Si nilienda kulala.
Eh?
Kwani nilienda kulala, kwani naweza enda kulala wapi pengine?
Ulienda kulala wapi? Ulienda kulala wapi? Wapi? Si useme.
Lazima pia ujue kila kitu. Mimi nililala kwa hoteli huko na
Hey, acha nikuonyeshe. Huyu ni nani?
vitu zingine vitu zingine hebu naweza pasua ni show simu hapa
Ah ah, ni nini? Acha na simu yangu.
Ah, bro tulia.
Upasue na hata huwezi nunua.
ukicheza. Bro tulia, hebu usi nini hapa.
Ah, tulia.
Ona, huyu ni nani?
Kwanza unajua wewe ni acha ujinga.
Huyu ni nani? Nimetumiwa picha na nani? Na Wendy.
Usini.
Akiniambia ulikuwa unadhani huyu ni wako, si wetu, ni wake.
So mlienda mkalala na Wendy tena?
Imagine.
Wewe unajua kwanza hizi vitu zote ni wewe ulileta.
Sasa mimi bro niliitwa airport.
Si wewe ndio ulikuja hapo na makamera hapo.
Imagine after mimi kukua very calm, ati naona anadharauliwa hapo na huyo msichana, kumbe ndo anaenda wanapelekana huko nyuma ya tent.
Unajua huyu kijana wewe kwanza wewe naweza kupiga moto hapa. Hebu niangalie nikikuongelesha hapa. Wewe kwanza nini kwani si ni bibi yangu ilikuwa nilale wapi pengine?
So unataka nielewe hivi, si ndio bro?
Ilikuwa ni nyonge na niko na bibi. Hebu niambie, ilikuwa ni nyonge na niko na bibi?
Mbona usiungeambia muende na yeye basi?
Eh?
Mi hata singeenda naye, singeenda naye mahali.
Uliambiwa? So unataka nielewe hivi bro. Huyu amekaa how many years US?
Hata amemaliza miaka 2 kweli? Hajamaliza?
So hii kumeet kwa restaurant ilikuwaje mpaka wewe ukakuwa kwa restaurant ndio ule demu akaku approach?
Hiyo sasa si nimekuambia nilikuwa najua ako na huyu. Nikamwambianga enda uongee na yeye ama you just come up with something muende hiyo relationship. Akaniambia msichana hataki kumwachilia. Kumbe hata ni kama yeye ndio hataki kuachilia msichana ama hataki kuachilia na sijui. Nikatulia mimi na mimi nikasema juu mtu nampenda, I am okay to become a second wife. Lakini sasa kabla tuongee mambo ya second wife, tulikuwa tumepanga vizuri we have lunch in a restaurant. Mimi ni yeah, tukae
Hiyo mahali mulimeet sasa. Ehe.
Ndio, si as friends.
tulia.
As friends.
As friends as what?
Tulia tu kwanza bro.
Acha ku overthink hizi vitu bana.
As friends.
Wewe kwani
Sasa hizi imekuwa as friends.
Tulia tu kwanza bro. Ukakuwa aje?
Tukaenda. Mi nikafika huko wa kwanza. Si nikamngojea akuje. Kukuja na muona amekuja na mtu wake. Lakini sasa juu sikuwa nataka mambo ya drama ati nene niseme nilikuwa najua anakuja peke yake, nikatulia kwa meza yangu hapo. Nikaona msichana ananikujia, nikadhania anakuja kuniletea mashida hapo, oh, wewe ndio umeita nani? Lakini kumbe na yeye msichana akaniambia, oh, kama tujoin pale, tumeona tukuita na nani na mtu wangu.
unajua
And that is how it began. And I had to pretend that I was stupid.
na buda una ndaka chini unaamini kila kitu yenye udem anasema.
Like sijui kenye kinaendelea, nilihave kujifanya sijui kenye kinaendelea. But mimi nilikuwa najua mentally alikuwa akuja peke yake.
Mimi nilikuita hoteli.
Tulia tu kwanza bro.
Akakuja na yeye.
So from
Nika act cool. So from there ndio wakaanza kusema, oh, uko attractive eh. Hata huyo msichana wake venye nilimwangalia wakati ningekuwa najua singejaribu kukubali mambo ya we please.
Udem ndo alikuwa ananipush tukutane na yeye. Alikuwa na push tukutane na yeye, tukaenda tukakutana hapo kwa hoteli.
Mimi hata nishachoka.
So
Nilikuwa nakupush.
Si ndio? Si ulikuwa huyu mdem anaweza ni text hata saa 9 usiku bana ati yeye si tukutane, sijui nini.
Hata hiyo siku si ni kama mimi ndio niliwalipia bill. Si mimi ndio niliwalipia bill ya lunch.
So udemu wewe alikukatia aje?
Wewe kwani wewe pia wewe ukilipiwa kitu utakataa?
Huyu jamaa sijui aliongeaje na huyo msichana hapo.
Si
Juu nakwambia msichana yeye ndo alikuja akani-invite kwa their table. Hata nilikuwa nadhani ananijua juu msichana yeye hakuwa anajua hata ama mi na huyu tulianzana kitambo. Mimi ndio nilikuwa najua they are together. Okay? Yeah.
So demu alikukatianga ukwe demu yake?
Dem sasa hiyo times ndio akakuja wakanionyesha, oh, hata I think he knew the girl is bisexual. Yeah, I think that is what ni kitu anajua, ni venye angeniambia wakati, because for a girl to accept dem akuwe part of your relationship and it's not a one time thing, Unabaki like okay. So mi na mi hiyo time nikakuwa niko na ile akili ya labda si venye mi nafikiria, nina overthink. Until now when he traveled back to US, ndio msichana akaanza kunionyesha mambo hapo, kunilazimisha kufanya vitu. Mara amechukua certificate zangu, amechukua passport zangu.
Sio ni mtu mkubwa, kwani unataka kukontroliwa aje?
Ah, ah, tulia, tulia,
Huyu ni
Wacha tu aeleze story bro.
tulia.
mtu mkubwa.
Utabonga tu, wacha tu.
Huyu ni mtu mkubwa bana, you are an adult bana. Sasa unataka kukontroliwa kila kitu ati chukua ID alichukua sijui nini.
Wewe unasema I'm an adult, si mimi ndio
Kwani
So,
nimekuosha, nikakuvalisha na nikakulisha.
Endelea tu kwanza,
yaani sasa hiyo lazima uambie kila mtu.
Ah, ah, tafadhali.
Akachukua kila kitu yako.
Lazima utangaze.
Akachukua vitu zangu na ikakuwa ni kama you have to do what I say. Na sasa mimi nika have kufunika vitu zingine kama kumwambia nyumba yenye yako ni wazazi wangu walipea kijana. Nikasema hapo nikianza kuongea vitu zingine zitaharibu. Nikatulia na nikanyamaza.
Siende uchukue basi.
Hata biashara zenye niko nazo, niko na hata biashara zingine mbili nje, hawajui. Juu angejua huyu bado ni angeshindanga akiniambia hata US nimkalishe. Juu US hata akienda I had to spend like 5 months. Mimi ndio namprovidea kila kitu. Nitumie, nitumie, nitumie.
Na si ilifika mahali nikaanza kukutumia pia.
Wanaume wengine wakijituma huko, wewe ushafika hadi nimekupeleka, nimekufikisha.
Na si nilimanage kujisimamia hadi nikaanza kutuma do, hadi nikajenga nyumba ingine.
Bro, sawa basi.
Nyumba gani?
Kwani hiyo nyumba unaishi?
Hiyo tu si ndio unaweza sema umenipea?
Alafu
Na si ni pesa zangu bado. What if ni zenye nilikuwa nakutumia unaziweka ndio unijenge?
Guy. So
we jua bora uko na nyumba bana, nini unataka kuleta siasa hapa?
We.
Buda vitu zingine unashangaa tu sijui.
Sasa nilikuwa nataka huyo msichana aletwe ama aseme mali tutaenda tumpate, ajue hii mambo yote. Hizo pesa amekuwa akikula si za huyu kijana. Wakiamua kubaki pamoja wanirudishie vitu zangu. Na hata hiyo nyumba kwanza naenda kuripoti kwa wazazi hata wao wajue. Hata imagine wazazi wangu hata wajui anything.
Enda uchukue basi.
So wazazi wako hawajui kama wewe
Niende nichukue. Unaona venye huyu mtu anaongea?
So enda uchukue. Kwani nyumba iko kwa jina ya nani sahi? Enda uchukue eh. Unataka kwenda kuripoti eh, kimbia.
So
Kimbia, enda uchukue.
wazazi wako hawakuwa wanajua eti umeolewa kuwa bibi wa pili.
Hawajui?
Hata kufanya harusi mko hakuna kitu mlisema anything eti kukuwa bibi.
Ah ah, walikuja tukafanya harusi, lakini hiyo kujua ati mimi ni bibi wa pili, hawakuwa wanajua.
Mbona uliamua kufanya hivyo na hukuambia wazazi wako?
Ati imagine ati juu napenda huyu mtu. Hata sasa nakaa hivi najichuna hivi masikio.
So nini imekuuma sana sana ama ni venye kutoka airport ulienda na yeye wakalala pamoja?
Hata mi hata sina shida na hiyo. Ni juu mtu mwenye pia wako na yeye ni mtu ananionyesha madharau na either ni mambo wanafanyanga wanajuana.
Unajua pia
Labda hata hivyo ndo wanafanya wapate pesa.
huyu ni mtu anaogopa kutumia akili.
Juu
Sasa nikilala na bibi yangu inakuwa shida.
Bro, ni kama basi unajua ule demu ni bisexual, ulikuwa unajua.
Nikilala na bibi yangu inakuwa shida.
Si ndio?
alikuwa anajua.
Mimi sikuwa najua hizo vitu.
Eh?
Hii sura angalia, mi namjua huyu akiwa anajua kitu.
Sikuwa najua hizo vitu. Sikuwa najua hizo vitu.
Alikuwa anajua.
Wewe unanijua kwani sikuwa najua hizo vitu ati akiwa bisexual.
Aya, kuenda USA nani alikuconnect ukaenda USA?
Danganya. Haezi ongea, si mimi ndo nilimtafutia.
Nani alikuconnect bro?
Kampuni yenye nilikuwa nafanya huko, niliacha nimesema naweza taka kuleta mtu. Nikaacha nimefanya applications zake, nikaacha amenitumia CV zake nimeziacha huko. Wakafanya online interview, akakubaliwa. Sasa mimi nikasema acha nikuje Kenya hata nipumzike. Saizi at least I have a man.
Si basi wewe ungefanya,
Kumbe bado ako na umama.
si ungefanya interview uende mwenyewe.
Grow up upstairs man.
Upstairs na nimemanage kujijenga sahii, nimemanage najikalisha,
Ah ah, kwenda. Kujijenga nini? Kujijenga nini? Kujijenga na pesa zangu.
nimejengea bibi nyumba, niko na gari, naishi vizuri.
Huyu hata mshahara yake hata sijui inaendanga wapi.
Nini?
Hata gari anasema ati amenunua ni kavita konako.
Wewe si bora wewe unaishi vizuri.
Na mafuta hata mimi ndio namwekeanga saa zingine. Na sijui maana anaitishanga huyo mwingine hivyo.
Na si wewe bora unaishi vizuri, ni nini unataka complain hizi vitu zingine?
Ninaishi vizuri na pesa zangu.
Pesa.
So bro, wewe unataka aje? Unataka muachane?
Si kenye ati anataka, mi nataka tuna, si ati usimuulize ati anataka tuachane. Tunaachana leo, huyo mtu wake akuja hapa leo, ama aseme mali yako tumtafute na ajue hii mambo yote.
Kawe kaa tunaachana basi unirudishie ring na mahari yangu.
Hii hata imekuwa ikiniblow, chukua.
Unirudishie ring. Nini? Na madharau za shilingi 2.
Si madharau za shilingi 2 nini?
Ni nini? Ni nini sahii inaweza ni kazi ya kukuweka bari sahii? Ni nini sahii inaweza kwa
We bro, usimpige bro, we.
We, jaribu. Ah ah. Acha ajaribu tu.
Ni nini sahii inaweza madharau za
Bro usipigane.
Acha
shilingi 2,
Bro
ajaribu.
madharau za shilingi 2 yenyewe utaacha.
usipigane. Ngoja.
Madharau gani? Ushaanza kujua unaanza kusota saa hii tu.
Na mahari yangu utarudisha.
Mahari gani?
Mahari yangu na lazima utarudisha.
Umesahau mimi ndo nilikupea pesa?
Wewe sio ulimpeanga pesa akalipa mahari.
Niko na hadi receipt za banks hapa. It was from my bank. 2020, was it 2023? 2023, 2022?
Hizo ni magendo zenye umde anataka kuleta. Ni siasa mingi anataka kuleta hapa. Mahari si ililipwa.
Hadi tukafanya very nice wedding. Tulikutana na wazazi tukafanya.
So, mahari ndio ilitangulia kwanza, ndio wedding mkafanya baadaye.
Si mahari lazima ndio wazazi wakubali harusi endelee. Wazazi wangu wanakula pesa zangu, hawajui. Kumbe si pesa za huyu mtu.
So ilikuwa 23 hapo 2023
Hapo 23 ikiisha hapo 23, 2023. That is when we now planned the wedding. I have the receipts, naweza tafuta hizo receipt hapa kwa simu yangu sahi.
Yeah. So bro, huyu ndiye amekuwa finance maisha yako?
Mimi nashangaa kwanza ati hiyo nyumba yenye alipewa na wazazi wangu ati amepea msichana. Ulimpea ukimwambia hiyo nyumba ulitoa wapi?
Mbona hizi story zote huku unaambia bwanake ati huyu demu anakutaka nini na nini? Mbona huku unasema?
Sasa huyu hata ningemwambia kama hivi ndio, kama unaona after airport wameenda pamoja. Si hivyo ndio wangekaa wa discuss mambo yao na wakuje wanivamie sasa vizuri.
Tugeenda na wewe ndio ufurahi. Tugeenda na wewe ndio ufurahi.
Singeenda na wewe. Nilikwambia vizuri naenda kwetu.
So hii mahari wewe ndio
Kwenyu juu una kwako. Umejengewa nyumba hapa.
Bro, unafaa hata uombe msamaha. Hiyo ring iko wapi?
Aombe msamaha ya nini? Mimi sitaki kuomba msamaha. Nataka tumalize hii mambo leo.
So ule demu ajui kama mlikuwa mmejuana na huyu kitambo.
Hata ajui amekuwa akilishwa na pesa zangu.
Mbona ulikuwa umenyamaza hivyo manzi?
Mimi imagine ni ile tu unatulia, unapenda mtu kumbe ni ujinga hata mimi iko ndani yangu juu. Unapenda mtu unamfanyia kila kitu. Kumbe mimi ndio natumika.
Na si ulisema wewe ndio ulitext huyu jamaa atoke US akuje muongee, kuna mambo zilikuwa zinaendelea.
Si nilikuwa nataka tu ajue bibi yake kenye tunaendeleza. Lakini naye bibi yake kumbe sasa imekuwa anataka anioe. Hii ni mambo gani? Unaona? Hata niweza kuwa ni kunitumia hapa wananitumia. Cause tell me how unanilazimisha kwa ndoa juu umechukua certificate zangu sijui nini.
Sasa si ungeambia wazazi wako basi huyu demu
Siwezi pia wazazi pressure. Siwezi ongeza pressure, acha ni deal nayo. Ikishindikana lakini pia watajua tu venye kunaendelea. Juu hawajui, hata watashangaa wakisikia ati mimi ni bibi wa pili.
So pesa yako ulipeanga huyu jamaa pia ndio
Nikamfinance kila kitu. Harusi hata ni venye alikuwa na marafiki wakamsaidia kutoa pesa za kufanya harusi, lakini mahari mimi ndio nilitoa my own money. Mwanaume akiniambia babe when I go to US I'm going to return all the money. Hata harusi yenye walifanya na huyu msichana sijui ilifanyika wapi, lakini mimi niliona tu picha. Sasa sijui alifanya nyuma ya tent wakapiga picha.
Udem anataka kuweka ni kama bila yeye nilikuwa nalala njaa, ni kama nilikuwa na suffer vibaya.
Umesahau masimu zenye ulikuwa unanipigia hapa.
Bro, wewe unasaidiwa na unaongea mbaya.
Kwani Sasa kwani nitalala njaa juu nini?
So wewe unataka aje?
Juu nini?
Nitalala njaa sasa juu ametoka.
Anashindwa kuongea juu anajua anaongea uongo.
Ulikuwa unajua ule bibi yako mkubwa ni bisexual?
Anajua. Nimekwambia hiyo anajua.
Ulikuwa unajua bro?
Hizo vitu sikuwa najua.
Alikuwa anajua.
Sikuwa najua.
Alikuwa anajua.
Kwani wewe ni mimi? Ni nini na wewe?
Ni juu namjua, najua sura yako ukidanganya na ukisema ukweli wewe.
Kwani wewe ni mimi? Wewe ni mimi?
Anajua.
Bro, ni ukweli ama ni uongo?
Sikuwa najua huyo dem ni bisexual.
Sasa hii nani ataenda nayo sasa ni huyu?
Mpe.
Eh?
Mpe, hii ni pesa ngapi?
Hii hata inaye. Nafaa
Bro, tufanye. Mbona unataka mahari na huyu ndiye alikupanga hiyo doka lipa mahari kwa wazazi wake?
Hata ati anasema anataka mahari.
Si nilisikia amesema hivyo.
Mahari gani? Labda ya ule mwingine ule Wendi, sijui ni Wendi ama ni nani. Yangu ni mimi pesa zangu anirudishie.
Hata wewe unajua African culture ukishatoa mahari. Dem akitaka kuacha si unarudisha.
Unarudisha?
Ni nini unataka?
Sasa mimi unataka pesa zangu zifanye aje?
We bana, we si nilikuwa nakutumia pesa ukiwa US.
So sasa unataka kudate yule mwingine uache huyo?
Mimi hata niache tu.
Wote ni mabibi zangu.
Please. Ati wote ni mabibi zako. Mimi najioa. Ama nitafute mwanaume mwingine huku nje. Kwanza kuna wanaume wengi sana. Kwa simu yangu ningemfungulia hivi. Kumbe yote mimi natumia kimwanaume pesa huku na kuna wanaume wanataka kufanya kazi yenye mimi nafanyia mwanaume mwenzao.
Mbona ungewaendea basi? Mbona ungewaendea? Mbona ungewaendea?
Anasema juu alikuwa anakupenda.
Dare me.
Si uende, amka uende. Kwa hiyo wadhani nitalala njaa?
Ni sawa, dare me.
Nakula vizuri, nalala vizuri, na kunia vizuri, unadhani utanitishia?
Unajua hiyo kazi yenye unafanya US naweza piga simu saa hizi na watakufuta.
Piga. Piga. Piga.
Kiburi bro, kuna kiburi.
Piga.
Ako na kiburi huyu
Eh?
Na hey, job ikiisha utaona.
anakuanga hivyo. Lakini after unaona ukishatoka kwa hizi kamera, ataenda kukaa peke yake ndio aanze kujiuliza alikuwa anasema. Ndio simu zianze. Ndakutumia screenshot, hiyo si uongo. Ma forgiveness hapa, forgive me. Sijui I was what. Amezoea kusema hivyo.
Utateseka juu wewe ndo mwenye una.
So bro, mbona una behave hivyo?
Ndio mama inamsumbua
Mwa jamii si.
Hiyo nyumba yenye ya kwanza yenye wazazi wake ndio walikujengea wakakwambia mtakuja kuoana. Wazazi wake ndio walijenga. Hiyo nyumba yenye bibi mkubwa anakaa.
Wazazi walijenga.
Wazazi wake, si ndio?
Eh.
Ndio walijenga. Na huyo bibi mwenye mkubwa anajua hiyo story ama hajui?
Ajui.
Bado hajui.
Iko kwa jina ya nani hiyo nyumba?
Alienda
Iko kwa jina ya Wendy.
Iko kwa jina ya Wendy?
Eh.
Ah, na hii nyumba ya pili iko kwa jina ya nani?
Hiyo nyumba ya pili bado iko kwa jina ya Wendy.
Mbona uliweka kwa jina ya Wendy na ni nyumbani ya huyu?
Si unajua first wife kwa customary za Kiafrika, kwa kimila tu. At least first wife ndo anakuanga kama priority, una get?
Tu unasikia vitu anaongea zi make sense.
Unajua wengine wenyewe
Wewe ni mwanaume mwenzake, si umwambie vitu anaongea zi make sense. Nini unashindwa kumwambia?
Kutoka nini nini, first wife ubaki hapo.
Huyu unaona hata hizi miwani amevaa. Ingonga si mimi kumpeleka hospitali, sasa angekuwa kipofu. Angekuwa huku akiomba za nini.
Hata nitoe hivi bado naweza pata hiyo sura yako na nikuweke bare.
Kuja, kwenda huko.
Nikitoa hivi bado nakuona vizuri na uta
Bro, so ulikuwa US, amekaa US 2 years. So pesa yake yeye amefanyia nini? Hakuna kitu.
Muulize amefanyia nini, labda kuna wako ka Vitz ka 500. Na si kampya, ni ka used.
Nikaa kujenga hiyo nyumba ilikuwa shilingi 2.
Hata si nimekuwa huyu nilikuwa namtumia pesa akiwa US. Hiyo nyumba alijenga ndajuaje hata ni ya pesa zake ama ni pesa zangu nilikuwa namtumia akinidanganya, oh I have not eaten, job sijui zimeenda enda aje.
Haya sawa. So nataka nirudi kwa huyu demu alikuwa bisexual, alikuwa anakufanyia vitu gani kwa nyumba na kuforce ufanye?
He, huyo naye tu ni shetani tu kivyake huyo.
But kuna siku mliwahi
Ako na wanaume ndani yake.
Alikuwa ana enjoy.
Eh?
Ako na
Alikuwa anazienjoy basi.
So wewe unafurahia wakienjoy?
Kama anataka sasa nikubali nilikuwa na enjoy ndio turudi pale kwa kukua na bibi wa pili.
Ati nafurahia. Si ati nafurahia.
Saizi mimi sitaki bibi mambo na bibi wawili na ni mimi peke yangu.
So yule demu mwingine ana ringi eti yeye ana control kile kitu na kumbe wewe ndio ulikuwa unafanya kile kitu na ajui.
Ndio nataka ajue leo.
Eh?
Leo ajue.
Tumlete. Si wewe ndio unamfaa umuite.
Mwambie apige mtu wake.
Tumlete ni unaniuliza nini pia wewe?
Mwambie apige mtu wake.
Si ni bibi.
We Msafiree we. We kwani kazi yako ni kukuja hapa kuvunja ndoa, si ndio?
Mimi hapana bro, si nyinyi ndio mmevunja ndoa nyinyi peke yenu.
Unacheka.
Mimi ndio nimemuita. Mimi ndio nimemuita.
Si bibi yako mkubwa ndiye aliniita airport.
By the way, Naweza washikanisha nyiwa. Si basi muoane nyi wawili basi. Si muoane.
Ah, mimi sasa bro,
Nakwambia uite bibi yako wa pili, ni wa pili, wa kwanza.
Mwambie akuchangie mahari basi akuoe.
Sasa
Sitaki mambo na wanawake mimi. Natafuta mwanaume.
Sasa si huyu ndiye alikupea pesa ukalipa mahari bro. What's the problem?
Sasa kama alinipea nipige matiti kwa ukuta juu nililipiwa mahari.
Si
Kaa akijua hiyo mambo ya kusema ati anataka kurudishiwa mahari, hakuna mahari narudishwa. Mimi hapa ni divorce, hata tukisign certificates ama tukose kusign, he should not count me as his wife from now.
Umepitia mengi ya kutosha.
Ah, nimechoka mimi. Acha huyo mtu wake akuja ajue amekuwa akikula pesa zangu, hata atashtuka.
So wazazi wako hawajui hizi story zote?
Hawajui.
Oh.
Hawajui hata mimi ni wa pili, wao wanajua mimi ndo wa mmoja. Mimi tu ndo najuanga tuko wawili.
Yaani ulifanya hizo vitu zote juu ulikuwa unapenda huyu jamaa.
Eh, hata imagine nikienda kuona wazazi nikiambia huyu Wendy twende pamoja, wazazi wanamjua tu kama rafiki yangu, hawajui ama huyo ni bibi wa kwanza. Imagine. Eh.
Hey bro, mko na mambo mingi. Ita Wendy akuje.
Pigia mtu wako.
Simu.
Si jana mlikuwa pamoja ama umemwacha mahali hapa karibu?
Una namba yake, huwezi mpigia.
Mbona nimpigie na sijalala naye?
Unalala naye una enjoy hapa alafu unataka kujifanya.
Hata jana umeenjoy?
So bro, ulete Sasa bro, ulete huyu demu kwa ndoa adate bibi yako mkubwa na wewe pia akudate.
Umeenjoy jana, tumpigie simu.
Si ndo nakwambia mimi sikuwa najua kwanza ni bisexual.
Alikuwa anajua kenye anafanya.
Hey bro man.
Ningejuaje? Ningejuaje? Ningejuaje?
Mwambie apigie mtu wake tumalize hii mambo.
Aya, mpigie akuje basi.
Niko na vitu za kufanya. Ye ni idle. Mimi niko na mabiashara zinaningojea saa hii.
Huyu ni idle.
Ni idle, ananga kitu ya kufanya huyu.
Vacation ndo unaita idle. Unajua kukosa elimu saa zingine ni shida.
Mpigie akuje.
Nini?